Rais William Ruto yuko nchini Korea Kusini ambapo amehutubia kongamano linaloangazia uhusiano baina ya Korea na bara Afrika na kuelezea bayana mchango wa taifa hilo katika kubadilisha na kuboresha bara hili. Rais Ruto amesema kwamba bara la Afrika linatilia maanani namna linavyoweza kushirikiana na wawekezaji kutoka Korea kama njia moja ya kubuni nafasi za ajira na kuboresha uchumi wa mataifa ya Afrika. Aidha, Ruto ameweka bayana kwamba sekta ambazo mataifa ya Afrika yanaweza kuimarika kupitia ushirikiano wake na Korea ni ile ya utoshelezaji wa chakula, sayansi na teknolojia, usalama pamoja na ile ya afya.
Despite these gains, African nations continue to struggle against a rising multitude of complex, interrelated challenges, which not only diminish our capacity to develop in accordance with our potential, they also actively undermine our investment and achievements. They include an escalated debt crisis, low access to development resources in our international financial markets, high costs of this limited financing, heightened vulnerability to fluctuations in global economy, including inflation, supply chain disruptions, which make the prices of essential goods beyond reach of many. Geopolitical crises and negative impacts of climate change have also made significant contribution to this situation. These challenges underscore the urgent need for a more equitable and inclusive global development financial architecture, beginning with the advancement of contributions to the World Bank concessional lending window to enable African countries to effectively respond to economic shocks and pursue development agenda.
Mtuhumiwa